Askofu Mwanamapinduzi amefunguka ya kwamba jamani, mbona Mbarikiwa alikuwa tayari ameanza kuomba usajili. Yaani si kwamba alikuwa anaendesha huduma bila usajili, bali alikuwa ameanza harakati za kuomba usajili. Alikuwa ni mambo tu ya kuzungumza na kuelewana bana. Hivyo sasa nitakuwekea klipu ya Askofu Mwanamapinduzi akizungumza kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa hebu tazama klipu hii.
Mwakipesile ni mchungaji mstaarabu sana. Yeye kwanza alifuata utaratibu wote na vigezo vyote alikuwa navyo vya kuanza kanisa na utaratibu wote wa kuweka dokumenti na kuomba. Angalau wangeanzia hapo kwamba huyu mtu ana nia njema, hajakataa kuwa na kibali cha kanisa, ila sasa angalau ameanza kufuata taratibu, tumsaidie kumalizia utaratibu wake apate kibali. Ilikuwa jambo rahisi tu, mbona? Baada ya kumsaidia kumpa kibali cha kwanza kanisa, mmeamua kumfunga jela. Huo ni ukatili wa aina ya watu wenye ushetani pekee. Na dokumenti za kwake ameomba kanisa, kwa simpe. Shida nini?